بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
وطاعتنا لهم فرض فلا فضل ولا منة، ودعوتهم لنا خير ستجلو دامس الغمة، فبرهما لنا جنة.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Yahya Muhammad Ibrahim, amiri wa Jamaat Ansar Sunna Tanzania mkoa wa Singida.
بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة.
Niko na wajumbe wangu wa mkoa na wilaya. Upande wangu wa kulia ninaye katibu wangu wa wilaya ndugu Waziri. Upande wangu wa kushoto ninaye katibu wangu mkuu wa mkoa ndugu Mukia, na pembeni mwa katibu mkuu wa mkoa yupo mjumbe wa mkoa wa taasisi yetu ya Jamaat Ansar Sunna na katibu wa mkoa mstaafu ndugu Abdussalam.
لنا كليتهم بالشرع تحفزنا إلى القمة، فناديها بأنشطة سيملأ روحنا همة، سيملأ روحنا همة.
Tupo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mkutano mkuu ulio mbele yetu,
بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة.
mkutano ambao utafanyika mkoa wa KAGERA kuanzia tarehe 21, 22 na 23.
بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة.
Kama amiri wa mkoa, tumia fursa hii kuwafahamisha wanajumuiya wote na viongozi wote juu ya mkutano huo ambao uko mbele yetu. Ikiwa kama wadau
وطاعتنا لهم فرض فلا فضل ولا منة، ودعوتهم لنا خير ستجلو دامس الغمة، فبرهما لنا جنة.
kwa nafasi zetu, tunapaswa kushiriki kwenye mkutano huo kwa ajili ya kwenda kujifunza vitu mbalimbali vitakavyotokana na huo mkutano.
بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة.
Kumbuka kwamba mkutano huu utajumuisha masheikh kutoka pande zote za Tanzania wa Kisunna na nje ya Tanzania. Watakuwepo katika ule mkutano kwa ajili ya kutoa dawa.
لنا كليتهم بالشرع تحفزنا إلى القمة، فناديها بأنشطة سيملأ روحنا همة، سيملأ روحنا همة.
Lakini pia ni mkutano ambao utajumuisha viongozi wa taasisi yetu kwa nchi nzima, wakiwepo viongozi wa kitaifa. Tutapata fursa ya kupata maelekezo mbalimbali, lakini pia ufafanuzi mbalimbali juu ya taasisi yetu na maendeleo yake.
والسنة سنرشد فتية الأمة والدين
Washiriki wa mkutano huo watakaoingia katika ule mkutano
هما لنا جنة،
ni viongozi 6 kutoka wilaya tofauti tofauti, yaani ngazi ya amiri, msaidizi wake, katibu na msaidizi wake, mhasibu na msaidizi wake katika wilaya zetu.
بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة.
Kwa nafasi hii, naomba sasa wilaya zetu hizi za mkoa wetu wa Singida, viongozi waanze kufanya maandalizi kwa safari hii.
وطاعتنا لهم فرض فلا فضل ولا منة، ودعوتهم لنا خير ستجلو دامس الغمة، فبرهما لنا جنة.
Matarajio ya safari yetu ianze tarehe 18 mwezi wa kwanza, kwa sababu mkutano utaanza tarehe 21. Ni vema tukaondoka tarehe 18, then 19 tukiwa kule, 20 tunafanya mapumziko, 21 tunaingia katika mkutano.
بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة.
Mkutano huu utaambatana na kongamano. Kutakuwa na kongamano
لنا كليتهم بالشرع تحفزنا إلى القمة، فناديها بأنشطة سيملأ روحنا همة، سيملأ روحنا همة.
ambalo litahusisha wadau mbalimbali, nikimaanisha ya kwamba kila mwanasunna anaweza kushiriki kwenye hii kongamano, tofauti na kuingia katika mkutano. Ndani ya mkutano wataingia watu wenye sifa, kwa maana ya uongozi kwa jinsi nilivyotaja hapo juu. Lakini kwenye kongamano ni wanasuna wote wajumbe mbalimbali watakaokuja watakuwepo kwenye ile kongamano. Kwa nafasi hii naomba tujiandae kwa ajili ya kushiriki safari hiyo ambayo nafikiri katibu alishatoa ufafanuzi wiki iliyopita kwamba kila mwenye kuhitaji safari gharama itakuwa ni shilingi 100,000 kwenda na kurudi.
بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة لبر الوالدين معا، فبرهما
Tukipata majina mapema yatakayofikia idadi ya watu 20 tutakuwa na nafasi ya kupata posta ambayo inaweza ikatubeba kama wajumbe wa mkoa wa Singida, na hii itakuwa ni bora zaidi. Lakini vinginevyo, kama hatutafika hiyo idadi, itabidi sasa kila aliye tayari alete taarifa kwa ofisini kwa ajili ya kufanya utaratibu wa safari. Kama amiri wa mkoa, nawaomba wanataasisi, wanajumuiya yetu, hebu tuchangamkie fursa hii ya kwenda kujifunza, ya kwenda kunufaika katika mkutano huu na kongamano hili. Wote kwa pamoja tujitahidi, kila wilaya iweze kushiriki. Ikumbuke kwamba mkoa wa Singida ni sehemu ya mikoa ambayo kihistoria Jamaat Ansar Sunna imezaliwa hapa na Sunna kimizizi imeota hapa. Kama tutakwenda watu wengi zaidi, itakuwa imeleta sifa inayokamilishwa na tafsiri ya watu walio nje ya Singida wakiitazama Singida kama ni mkoa pekee unaotoa taaluma, unaotoa hamasa kwa wanasuna wote nchini. Kwa maelezo haya, ninawaomba wanasuna wa mkoa wa Singida tujiandae, mfanye haraka kutoa taarifa za watakaosafiri kwa lengo la kupata orodha kamili na kuiwakilisha makao makuu. Nadhani kwa haya machache nitamwomba katibu wangu aweze kutoa salamu na machache atakayokuwa nayo yakihusu maana hii ya mkutano mkuu utakaofanyika KAGERA tarehe 21 na 22 na 23 mwezi wa Januari mwaka 2022. Karibu katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwepo hapa kwa ajili ya kutangaza mkutano mkuu wa Jamaati Ansar Sunna Tanzania. Mimi naitwa Shahidi Mokio Katutu, katibu wa Jamaati Ansar Sunna Tanzania mkoa wa Singida. Ndugu Waislamu, nachukua nafasi hii kwanza kushukuru kwamba tutakuwa na mkutano mkubwa kabisa wa Answari mkoani KAGERA kwa tarehe ambazo amiri amezitaja, tarehe 21, 23, 22 na 23. Tunawaomba Waislamu wote, Answari wote katika mikoa yetu yote tuweze kuhudhuria katika mkutano huu. Aidha, katika mkoa wetu wa Singida tumeweza kuwa na mkutano wa mkoa tarehe 26 na tumewaita maamiri wa wilaya, makatibu wa wilaya, wahasibu wa wilaya, makatibu wasaidizi. Tumekaa nao hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mkutano huu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba mkoa wetu wa Singida utashiriki kikamilifu kama amiri alivyokuwa ametoa taarifa kwamba tutashiriki kikamilifu katika mkutano huu wa KAGERA. Lakini tunaomba kwamba jumuiya yetu ya Answari ni jumuiya ya amani na utulivu katika nchi hii. Tunachoomba ni kwamba Answari wote, viongozi wote, wadau wote wa aina mbalimbali, wakiwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wakiwa nje ya nchi yetu ya Tanzania, tuweze tukakutana KAGERA kwa ajili ya kuhamasishana na kwa kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamaat. Kwa hiyo kwa haya machache ambayo nilikuwa nayo, ni waombe tushiriki mikoa aina mbalimbali, yaani tushiriki kabisa, na hata wapenzi wale ambao hawataweza kuingia katika mkutano mkuu, lakini liko kongamano ambalo linawahusisha wadau wote ambao si wajumbe watashiriki, watatoa maoni yao na tutahamasishana kuhakikisha kwamba basi jumuiya yetu ya Ansar Sunna inakaa katika utaratibu ulio mzuri. Kwa hiyo kwa haya machache niwatakie kila la kheri, afya njema ya Waislamu na waumini wote mnaosikiliza matangazo haya. Sisi ni watu wa amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Tushiriki kikamilifu katika mkutano huu na tuwe wepesi katika haya ambayo tunayoyazungumza. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وطاعتنا لهم فرض فلا فضل ولا منة.
ودعوتهم لنا خير ستجلو دامس الغمة، فبرهما لنا جنة. بشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة، لبر الوالدين معا فبرهما لنا جنة، فبرهما لنا جنة. لنا كلية بالشرع تحفزنا إلى القمة، فناديها بأنشطة سيملأ روحنا همة، سيملأ روحنا همة.